Majirani zetu 254 Kenya kwa President Uhuru Kenyatta wana majonzi kwa kumpoteza mzee wa siasa za taifa lao. Huyu si mwingine ni Daniel Arap Moi. Haya ni machache ambayo nimekukusanyia kumuhusu mwanasiasa huyu nguli wa siasa za Kenya ambaye alikaa madarakani miaka 24. Mimi ni Pasco Absalom Mwakyoma, kaa nami uweze kuyafahamu mengi usiyoyajua kumuhusu Profesa Jabali la siasa za Kenya. Kwa zaidi ya robo karne, Daniel Arap Moi alitawala siasa za Kenya. Yeye alikuwa mwanasiasa aliyetaka kupendwa zaidi na wananchi kuliko alivyokuwa mtangulizi wake, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, ambaye ndiye baba mzazi wa Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, alishindwa kuvunjilia mbali utawala wa kiimla wa Jomo Kenyatta na badala yake yeye mwenyewe akajikuta katika hali ya kuwadhulumu wapinzani wake wa kisiasa. Alibatizwa jina la profesa wa siasa kwa vile alivyoweza kukabiliana na wapinzani wake. Hata hivyo, utawala wake ulimalizika na sifa mbaya kwa kuwa serikali yake ilidumaza uchumi na ufisadi ukashamiri. Moi alizaliwa Septemba 2 mwaka 1924 katika jamii ya wakulima katika kaunti ya Baringo katikati magharibi mwa Kenya. Jina lake la kwanza lilikuwa ni Toroitich Arap mwana wa Moi, lakini baadaye akabatizwa katika Ukristo na kupewa jina la Daniel. Alipewa jina hilo na wamishonari wa Kristo akiwa mwanafunzi. Moi alikuwa ni mmoja ya wanasiasa wachache mashuhuri waliofanikiwa ambaye hakutoka katika mojawapo ya makabila mawili makubwa nchini Kenya, Wajaluo na Wakikuyu. Alitoka jamii ndogo ya Tugen, mojawapo ya makundi yanayounganisha kabila kubwa la Wakalenjin. Alianza kufanya kazi kama mwalimu mwaka 1945 katika shule ya African Government School, na mwaka mmoja baadaye akiwa na umri wa miaka 22 akateuliwa kuwa mwalimu mkuu. Baada ya kuhamishwa mara mbili, alirudi Kapsabet mwaka 1954 akiendelea kushikilia cheo cha mwalimu mkuu, kazi ambayo aliifanya hadi mwaka 1957. Hakushiriki kwa vyovyote vile katika harakati za vita vya Mau Mau dhidi ya wakoloni, lakini alipendelea kundi hilo ambalo alitaka sana Kenya kupata uhuru kutoka kwa Waingereza. Wakati wa mapambano hayo, aliwapa makazi wanachama watano wa Mau Mau kwenye mojawapo ya mashamba yake kwa majuma kadha. Machi mwaka 1957, Moi alikuwa ni mmoja wa watu weusi wanane waliochaguliwa kuwa wanachama wa bunge la ukoloni wa Kiingereza ambalo kwa kifupi lilifahamika kama LEGOC. Mapema mwaka 1960 alikuwa ni mmoja wa wajumbe walioteuliwa kuhudhuria mkutano katika Lancaster House jijini London, ambapo katiba mpya iliandaliwa na kuwapa Waafrika viti vingi katika bunge. Mwaka 1961 aliteuliwa kuwa waziri wa elimu na katika baraza la mawaziri la muungano wa vyama vya siasa vilivyoshirikisha KANU, yani Kenya African National Union, KADU, Kenya African Democratic Union, chama cha Moi. Baadaye aliteuliwa kuwa waziri wa serikali za mitaa. Vipi maisha yake katika kile kinachoitwa usalama wa taifa? Wakati huo alishiriki katika mikutano mingi iliyokuwa ikiandaa Kenya kwa ajili ya kukabidhiwa uhuru. Lengo lake kwa wakati huo lilikuwa kuundwa kwa serikali ya majimbo, ambapo serikali hizo ndogo zingelinda maslahi ya makundi ya wachache nchini humo. Kenya baadaye ilipata uhuru mwaka 1963 na Jomo Kenyatta akawa waziri mkuu, naye Moi akateuliwa kuwa waziri kivuli wa kilimo katika muungano wa upinzani. Siasa za KADU zilidorora kisha chama hicho kikavunjiliwa mbali. Wengi wa viongozi wa KADU, Moi akiwemo, Walijiunga na chama tawala cha KANU. Mwishoni mwa mwaka uliofuata, wakati Jomo Kenyatta alipotawazwa kuwa rais, Moi aliapishwa kama waziri wa mambo ya ndani. Hiki kilikuwa cheo muhimu kwa sababu yeye sasa alisimamia idara ya polisi na pia wajibu wake ulikuwa kudumisha amani na usalama wa kitaifa. Akiwa bado anashikilia wizara hiyo, mwaka 1967 aliteuliwa kuwa makamu wa rais na naibu mwenyekiti wa chama cha wabunge wa KANU. Wakati akishikilia wizara hiyo, mataifa mengi ya kigeni yalikiri kuwa Kenya lilikuwa mojawapo ya mataifa yaliyokuwa na wafungwa wachache sana wa kisiasa. Ilikubalika pia kuwa hakukuwa na dhulma na ukandamizaji kisiasa nchini humo kama ilivyokuwa katika mataifa mengine yaliyokuwa yamepata uhuru. Wizara mpya zikaundwa. Wakati Kenyatta alipofariki Agosti mwaka 1978, Moi aliyekuwa makamu wa rais alichukua wadhifa wa kukaimu nafasi ya rais. Mara tu alipotoa madaraka hayo, alisema kuwa ataendelea na uongozi wa Kenyatta ulioegemea uongozi wa mataifa ya Magharibi, angefuata nyayo. Mnamo Oktoba alichaguliwa kwa wingi wa kura kuongoza chama cha siasa cha pekee nchini Kenya wakati huo, ambapo alichaguliwa pia kuwa rais wa pili wa Kenya. Baada ya uchaguzi kufanywa Novemba mwaka uliofuata, alifanyia serikali yake mabadiliko makubwa ambayo yalikuwa hayajawahi kushuhudiwa tangu Kenya kujinyakulia uhuru mwaka 1963. Alifanya kila juhudi kujiimarisha uwezo wa rais ili anufaike zaidi kwa madaraka. Wizara mpya kama vile za mali ya asili na mazingira zilibuniwa na nyingine kama vile kilimo ziligawanywa. Agosti mwaka 1982 kulitokea jaribio la mapinduzi, lakini lilizimwa na wanajeshi waaminifu kwake. Baadaye mwezi huo rais alivunjilia mbali kikosi cha jeshi la wanahewa ambao wengi wao waliongoza jaribio la mapinduzi. Hali ya wasiwasi ikatokea. Tukio hilo lilimpa nafasi Rais Moi kuimarisha madaraka yake kwa kuwatimua wote walioshiriki au kushukiwa kushiriki katika jaribio hilo la mapinduzi. Alihalalisha kuwepo kwa chama kimoja nchini Kenya kwa kubadilisha katiba kuweka hilo bayana. Watu wote waliopinga Kenya kufanya rasmi kuwa taifa la chama kimoja cha siasa walikandamizwa. Wakati uhasama kati ya mataifa ya magharibi na mashariki ulipopungua, umuhimu wa Kenya kuwa muhimu katika juhudi za kupambana na ukomunisti nchini Ethiopia na Tanzania ulipungua. Hisia za udhabiti ambazo serikali yake ilijivunia zilianza kupungua na wasiwasi ukazuka kutokana na ukatili na ukandamizaji wa wanasiasa wa upinzani. Idadi ya wafungwa wa kisiasa iliongezeka na Moi alihakikisha vyombo vya habari havitangazi mambo yanayokosoa serikali yake, huku akiminya uhuru wa kujieleza. Miaka ya 90 aliwatimua mamia ya maelfu ya watu wengi majumbani mwao katika mkoa wa Bonde la Ufa, na mamia wakauawa katika mapigano ya kikabila. Wengi waliotimuliwa walikuwa wa makabila yaliyoaminika kuwa kwenye upinzani. Jamii ya kimataifa ilisitisha misaada iliyokuwa ikitoa kwa Kenya kwa urahisi awali ili kuhakikisha kunafanyika mageuzi ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Uchunguzi. Miongoni mwa mabadiliko yaliyofanywa nchini Kenya wakati huo ni kufanya Kenya kuwa taifa la vyama vingi vya kisiasa. Moi alifaulu kurejesha vyama vingi vya kisiasa, lakini akatumia ujanja wa kuyagawa makabila mbalimbali nchini Kenya na kushinda uchaguzi miaka ya 1992 na mwaka 1997. Hata hivyo, utawala wa Rais Moi ulidumaa kiuchumi na serikali yake ilikuwa na ufisadi mkubwa hivi kwamba shirika la fedha duniani IMF na Benki ya Dunia WB walikataa kutoa mikopo kwa Kenya. Kashfa kubwa ya rushwa nchini Kenya ilifichuliwa mwaka 92. Kashfa hiyo iliyojulikana kama Goldenberg ilihusu kampuni ijulikanayo kama Goldenberg iliyolipwa zaidi ya paundi za Uingereza milioni 400 kama ruzuku ya kuuza dhahabu na almasi iliyodaiwa kutoka Kenya katika mataifa ya kigeni. Ilichukua takriban miaka 14 kabla ya mashtaka kufanywa dhidi ya washukiwa, kukiwemo mkurugenzi wa kampuni hiyo, katibu mkuu Wizara ya Fedha na naibu mkurugenzi mkuu wa zamani wa Benki Kuu ya Kenya. Uchunguzi rasmi ulionyesha kuwa Rais Moi lazima alifahamu kilichokuwa kinaendelea, lakini aliendelea kukanusha kushiriki katika kashfa hiyo. Muda huo wote hakushtakiwa kwa lolote. Katika uchaguzi wa 2002 ambao Moi alizuiwa kushiriki kikatiba, alidharauliwa sana hivi kwamba gari lake lilitupiwa matope, chama chake tawala kilitimuliwa madarakani na raia walionyesha Rais Moi madharau ya wazi. Mwaka 2007 Rais Kibaki alimteua Rais Moi kuwa balozi maalum wa Kenya nchini Sudan Kusini. Katika taarifa ambayo Kibaki alisema Rais Moi ana ujuzi mwingi na ufahamu wa masuala ya Afrika na pia kutokana na sifa yake kama mzee wa taifa. Moi alitengwa kisiasa na watawala siku zake za mwisho. Aliishi maisha yake bila kuonekana kwenye hafla za umma hadharani. Mwaka 2010, wakati wa kampeni za kuidhinisha kwa katiba mpya, Bwana Moi aliungana na wanasiasa wengine na viongozi wa makanisa kupinga katiba iliyopendekezwa. Hata hivyo, upande wao ulishindwa kwenye kura za maamuzi kuhusu katiba hiyo tarehe 4 Agosti. Wakati wa muhula wa pili utawala wa Rais Uhuru Kenyatta, mwanasiasa aliyemuingiza yeye kwenye siasa na kumteua kuwa mgombea wa KANU alipokuwa anaondoka madarakani, Bwana Moi alikuwa mara kwa mara akitembelewa na wanasiasa na maafisa wakuu wa serikali nyumbani kwake. Hakutumia pombe wala sigara. Akaliongoza taifa la Kenya kwa miaka 24. Wakamwita profesa wa siasa. Akagawa maziwa kwa watoto shuleni huku akipinga uvaaji wa nguo fupi na zinazobana. Hiyo ni sifa mojawapo kubwa ya Daniel Arap Moi.